Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nyakati tofauti hifadhi hii imekuwa ikivamiwa kwa ajili ya shughuli za kibinadamu zikiwemo kilimo, makazi na kuchungia mifugo. Hadi sasa serikali imeweka matangazo ya kuwataka wavamizi wote kuondoka ndani ya hifadhi hiyo ya Bondo kwa hiari yao ifikapo tarehe 30 Disemba 2022.
Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri tu, lakini nina maswali madogo mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili la Bondo katika kata ya Mswaki ni eneo muhimu sana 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 kwa ajili ya mvua, halikadhalika kwa ajili ya mazingira. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili ni la serikali na lina GN 341 toka 1960. Swali langu, je, nini mpango madhubuti na endelevu wa serikali wa kulinda maeneo haya ili yasiweze kuvamiwa na wananchi? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya ahadi ya wenzetu wa TFS juu ya eneo hili ilikuwa ni kwamba walikuwa wajenge kituo cha afya. Lakini naipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba tayari tumekuwa pata milioni 500 ya kituo cha afya kwenye kijiji cha Mswaki kimejengwa. Je, nini kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wako tayari sasa kutujengea bwawa kwa ajili ya kitu kinaitwa CSR? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo ametoa ushirikiano kwetu kuhakikisha kwamba eneo hili tunalirudisha serikalini. Wananchi kweli walikuwa wamevamia eneo hili, lakini kwa kutambua umuhimu wa hifadhi, basi tumeanza kuwatoa wavamizi na kuweka vigingi ili maeneo haya yaweze kutambulika rasmi kama ni eneo la hifadhi. Mpango madhubuti wa serikali ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo ni mazuri na ya muhimu katika kuhifadhiwa vizuri, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi, lakini na kwa kutambua kwamba wananchi pia ni sehemu ya uhifadhi. Hivyo tumekuwa tukishirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tunayatambua na ni ya muhimu tunayahifadhi vizuri kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua umuhimu wa uhifadhi. Kuhusu swala lingine ambalo amelisema la kituo cha afya, ni kweli serikali iliwahi kuahidi kuwajengea kituo cha afya katika wilaya ya Kilindi katika kijiji cha Mswaki, na kwa bahati nzuri serikali imetimiza ahadi hiyo. Na kwa kuwa tumekuwa tukitoa CSR katika maeneo mbalimbali ambayo yanazunguka maeneo yaliyohifadhiwa, Mheshimiwa mbunge ni muombe tulichukue ombi lake, tuende tukachakate na hatimaye tutampa majibu yaliyo sahihi, lakini tuwahakikishie Wanakilindi, wana Mswaki kwamba tutahakikisha wanapata CSR kama moja ya wajibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.